But kwa sawa jui ni Diamond alikuwa somewhere in TZ and I don't know where he was going, but vile alishuka akitembea kwenda kwa gari yake, one fan akasnatch like his ngepa, snatch cap yake ama kofia yake. I don't know what you call it, because I don't know kama we still use the word ngepa.
His hat. Yeah.
Unajua that's an old word, eh? So vile alisnatchiwa, he was more annoyed than I expected.
I don't know. Label.
Like, Diamond is a dollar millionaire, yes? Why are you that annoyed? I don't know if the hat is $150. Unaweza angalia hizo my original hats. Those are like Bulls, Chicago Bulls or Golden State Warriors. I think Golden State Warriors right now are the number one, whatever. So angalia Golden State Warriors, then uandike cap ama Boston Celtics. 'Cause ile yake ilikuwa inakaa more of Boston Celtics than anything, si ndio? So alikuwa pissed to a level I didn't understand, like, why is this guy this annoyed? So if the funny thing is, Kwandayo wanamrecord, yeah? Akisema that hii inaendana na vitu mingi sana. So I think kuna msee anatuambia ni New Era Cups, utaangalia bei yake.
Oh.
So I was wondering, like, this guy is a dollar millionaire, kwa nini go this angry? Do you know wameambiwa sawa trace hiyo cup, na ilienda ikapatikana, akapelekewa kwa hoteli. Yeah, jo. Ile raha iko imeiba na hiyo kitu ilitoka fast vile ili switch mikono like one minute hivi. By the time security wake wanaendea, that cup was missing. Yeah. What's the price of his own New Era?
$49, $49, $50.
Yeah, like your Diamond, why? Alafu alikuwa there akisema like this thing goes with a lot of outfits. Yes, I understand, but for $49, because I think he spent more than $49 looking for it, because niliona nikawa nachukua manamba za wasee za M-Pesa and what.
Miko like kwa nini niliona kama kuna kiki fulani hapo?
So hiyo story ya Ngepa azi, I don't think so.
'Cause mi naona from the point asnatchiwe ye kukuja hivi, hiyo umse hiyo footage iko hivyo mpaka ingia kwa gari, mpaka ule msee mwenye anamwambia baki yeye, akitafuta hiyo hat, unamwona huko nje in the same guy who comes back with the success story.
Yeah.
'Cause ngepa
Is it? Lakini si kiki, si kiki. I think it's kuna msee anasema it's a respect issue, unaniibiaje tu kofia?
si kiki.
Huyo ni Wanyama anasema hivyo. Mi naiangalia from, oh, Wanyama, hiyo ni wanyama. So people are creative, people are creative. So
Nasoma kaa AI.
yeah. So according to mimi, I think ina go back to ile story ya Diamond versus Harmonize. Hunishindi kihera, hunishindi kiuchawi, hunishindi nipe mkono. So most probably hii hat yake imekuwa blessed na kamchawi fulani TZ. So hakuna vile anaweza acha hizi blessings ziende, because otherwise it makes no sense for Diamond to be that outraged about a £45. This guy has money. Diamond performed at Oktoberfest, si ndio? Kwa watu wajui, Diamond was paid 22 million Kenyan shillings. 22 million Kenyan shillings.
He can have,
He can't be that angry about a hat ama a cup.
yeah. Ni mse anaweza kuwa endorsed na even that cup.
It's yeah.
Yeah, if he wanted.
So according to mimi niyo, I think kuna kamchawi waga kalimwambia hizi kofia zako zilete. Alafu now he believes. Unajua, the minute you believe that such thing is ni good luck ama ni what, you can't let it go, because you could see the anger, like this guy was angry, and I feel like he spent
He even fired, even looked like he's going to fire his whole security detail.
Yeah.
Yeah. Like, just make sure, yeah, nairudi bwana.
Yeah, nairudi kuja hoteli.
Nairudi. Yeah, you can. If it's me, kwanza ipotee kwa crowd, you guy, hata sirudishi. Hata nikiget, they start, kuna kitu nakuanga nayo like msee akichukua kitu yangu na i disrespect, ishaacha kuwa yangu. As in, ni kama umeicuss.
Na amechukua mpaka kaivaa.
I don't want it. Yeah, you get nikivaa nitakuwa hivi.
Si nakwambia ameivaa tu bado, nakwambia hiyo.
Mshaicheki kale katoi kenye kaupewa prize. Alafu kana kwa kameangalia. Ukanirudishia mimi niko hivyo juu.
Kanashindwa ni gani tena hizi?
Mpaka niko like, nanuka jasho ama, like smell like umeiroga sasa. I'm like, that works for you now. You know.
Yeah.
'Cause mi kitu imeingia kwa nini, but sasa
Kama ni friendly, like, hey, msee, chukua upige picha, like, ah, uko like, hey, yeah, it looks good on you, okay, na kurudishia, that's okay. But that akichukua, yani akinyakua, ah, you guys just keep.
'Cause nini, hii pia imenikumbusha Kenya pia watu wamezipitia. Kuna Sean Paul. Sean Paul alipoteza chain akiwa on stage, unajua?
Hey, na simu.
He lost it, man. He literally, yeah, hakubambika.
Yeah.